Lugha ya Kiswahili imeendelea kupigiwa chapuo kila uchao ili iweze kutumika kama lugha ya kufundishia katika ngazi zote za elimu hapa nchini. Lugha hii ambayo kwa miongo kadhaa imetumika kufundishia masomo yote katika ngazi ya elimu ya msingi isipokuwa somo la Kiingereza na masomo mengine ya lugha kama Kifaransa mathalani katika shule za umma. Lakini je, ni wapi tunakwama? Dkt. Hans Mussa ambaye ni mkurugenzi mshiriki wa Taasisi ya Taaluma za Kiswahili anaona bado kuna changamoto ya utashi. Je, ni utashi wa namna gani huo?
Na utashi wenyewe hasa utashi wa kisiasa. Kwa hiyo kama alivyoeleza Profesa Qorro, tafiti zimeshafanyika nyingi na hali halisi sasa hivi ni kwamba hata hivi tunavyozungumza watu wanatumia Kiswahili. Ukienda katika shule za sekondari utaona watu wanatumia Kiswahili sana tu, lakini katika mazingira ambayo sio rasmi. Na kama walivyoeleza baadhi ya washiriki pale ni kwamba mwanafunzi analazimika kufanya mtihani sasa kwa lugha nyingine. Kwa hiyo nafikiri kikubwa zaidi kama alivyosema Mheshimiwa Rais ni kwamba pakishakuwa na tafiti na matokeo ya tafiti yakabainika wazi, ni swala la taratibu.
Wataalam na wabobezi wa lugha ya Kiswahili tayari wameanza jitihada kadhaa za kuhakikisha hili linafanikiwa. Kwa mfano, kuandika vitabu vya kufundishia masomo yote ya ngazi ya shule za upili.
Kwa upande wa wataalamu, tumeshafanya kazi yetu. Taasisi ya Taaluma za Kiswahili tulianzisha mchakato wa kuandaa vitabu, seti kamili ya vitabu vya kufundishia sekondari kwa Kiswahili. Kwa hiyo tuna vitabu vya masomo yote 7. Na ili ni kuonyesha kwamba inawezekana. Inawezekana pia baadaye wakabadilisha syllabus, wakabadilisha baadhi ya mada, lakini ni kuonyesha kwamba watu wapo na uwezekano huo upo. Kwa hiyo tunachofikiri sisi ni swala la utashi wa kisiasa. Na tunafikiri wakati huu ni wakati mwafaka sana.
Dhana ya kuibidhaisha lugha hii bado ipo katika mkondo imara. Dkt. Hans anaeleza namna Watanzania wanavyotakiwa kuchangamkia fursa za lugha hii.
Wenzetu wa nchi za jirani, sitaki kuwataja, wanachangamkia sana fursa. Kwa hiyo tutumie fursa hii ya kubidhaisha Kiswahili, kwa sababu hakuna namna ambayo serikali itawapeleka bila kuwa na mfumo fulani wa kuwaratibu, mkajisajili vizuri, mkawa sehemu moja inayofahamika vizuri, fulani kwa mahali fulani, ana taaluma fulani na kadhalika. Kwa hiyo tutumie hii fursa ya serikali ambayo tunapewa kujisajili katika hiyo kanzidata. Lakini pia ukipata nafasi itumie, wale wanaosoma wajiimarishe, tusome, tutumie lugha hii. Sio lazima uajiriwe. Unaweza ukaandika vitabu vyako ambavyo vinahusiana na uwanja fulani ambao tunaona sasa hivi ni bidhaa. Lakini pia unaweza kutafuta soko la kwenda kuuza baadhi vitabu baadhi ya sehemu kulingana na mahitaji. Kwa hiyo tutumie fursa hii, kila mtu aone kwamba anawajibika kubidhaisha lugha hii adhimu ya Kiswahili. Na tumetoa wito pia kwa serikali kuhakikisha kwamba kama alivyosema Profesa Qorro, kila ofisi ya ubalozi iwe na mwambata wa Kiswahili, na kila ofisi ya ubalozi iwe na kituo cha kufundisha Kiswahili, na kutafuta fursa katika vyuo mbalimbali, katika maeneo mbalimbali. Hiyo uwe ni sehemu ya wajibu wa balozi akiwa kule nje.
Moja ya wawasilishaji wa mada katika kongamano hili ni Profesa Martha Qorro aliyegusia swala la ufundishaji wa masomo yote kwa lugha ya Kiswahili. Wanafunzi ambao ni walengwa mahususi wana mtazamo gani juu ya hili?
Kwa maoni yangu, kutokana na kongamano la leo la kuadhimisha miaka 3 ya tangu serikali ya Mheshimiwa Dr. Rais John Pombe Magufuli kuingia madarakani, nimemsikiliza vizuri Profesa Martha Qorro alizungumzia kuhusu Kiswahili, maendeleo ya Kiswahili. Hii Kiswahili ni lugha ambayo ni lugha mama katika taifa letu. Alizungumzia pia lugha hii inatakiwa ifundishwe katika mitaala, iweke katika mitaala. Ukiangalia sasa hivi katika level ya sekondari, lugha ambayo inatumika katika kufundishia ni lugha ya Kiingereza. Kwa Profesa Martha amesisitiza kwamba lugha ya Kiswahili izungumzwe kwa Kiswahili, ifundishwe kwa Kiswahili katika level ya sekondari ili tuweze kupata wataalamu wengi ambao watasaidia katika kuendeleza maendeleo ya nchi yetu katika mambo ya viwanda na mambo mengine. Mfano tuchukulie China. China inachukulia lugha yao kama ni lugha mama ya kufundishia katika nchi yao. Ndio maana nchi ya China sasa hivi ina maendeleo makubwa. Kwa hiyo tukiiga mfano huo sio mbaya tukaendeleza maendeleo ambayo waasisi wetu nyuma walishaanzisha.
Bado lugha ya Kiswahili bado haijapata wigo mpana kwa worldwide, maana maendeleo mengi yapo kwa wenzetu, hasa nchi zilizoendelea, na hizi nchi zilizoendelea ndo zina emphasize zaidi Kiingereza. Kwa hiyo mimi naona kwa jinsi alivyoongelea yeye kwamba tufanye hivyo, lakini bado naona bado sana, yani bado, lakini inatupa tabu sisi wanafunzi. Na it means Kiingereza, lugha ya Kiingereza kama wakiamua ifundishwe basi ianzie shule ya msingi, kama Kiswahili basi tuende nacho mpaka Mpaka ngazi za juu, lakini sasa itatupa bado italeta tabu katika soko la nini, katika kimataifa zaidi. Maana tunaona yani inakuwa kama lugha mchanganyikeni. Huku tunaenda hivi shule ya msingi na nili still, hata katika kufundishwa kwetu mwalimu sio kwamba anakufundisha kwa Kiingereza mwanzo hadi mwisho, anakuchanganya na Kiswahili. Kwa hiyo unakuta kuna baadhi ya misamiati, yani tu kama vile tunachanganywa.
Mimi naona ni vizuri kutumia lugha ya Kiingereza, lakini ni vizuri pia kutumia lugha ya Kiswahili. Kwa sababu gani? Ukisema kwamba mimi ni Mtanzania nisitumie lugha nyingine, nitumie tu lugha ya Kiswahili, itatokea siku utaenda nje ya nchi. Sasa imagine ukiwa nje ya nchi utafanyeje? Kwa hiyo kutumia lugha zote mbili naona ni vizuri zaidi.
Kiswahili bado kinatajwa kuwa ni lulu na johari kwa taifa hili, huku wabobezi na wakereketwa wa lugha hii wanaona kuwa ikitumika katika ngazi zote za elimu italeta tija na tijara katika elimu, sambamba na kuwa chachu ya kukuza uchumi wa viwanda. Mimi ni Shaaban Maulid, Mlimani TV, elimu kwanza.